Ibrahim Traore, mfahamu kiongozi mpya kijeshi Burkina Faso. Captain Ibrahim Traore ndio kiongozi mdogo zaidi wa eneo hilo na mwanajeshi mkakamavu ambaye amekuwa akikosoa zaidi mikakati isiyofanikiwa ya mtangulizi wake dhidi ya Islamic State na wanamgambo wa Al-Qaeda. Captain Traore alipindua Luteni Kanali Paul Henri Damiba tarehe 30 Septemba, ikiwa ni mapinduzi ya pili ya kijeshi ambayo yanaweza kupunguza kasi ya mpito kuelekea utawala wa kiraia. Traore mwenye umri wa miaka 34 alianza kazi yake ya kijeshi mwaka 2009 na amehudumu katika vikosi mbalimbali mashariki na kaskazini mwa Burkina Faso. Alikuwa miongoni mwa kundi la wanajeshi waliounga mkono mapinduzi ya Damiba dhidi ya rais aliyechaguliwa kidemokrasia Roch Marc Kabore. Hata hivyo, miezi 8 baadaye, migawanyiko iliibuka katika serikali kuu inayojulikana kama Vuguvugu la Patriotic for Preservation and Restoration MPRS. Mbinu mbalimbali zilitumiwa na utawala wa muda wa kijeshi wa Kanali Damiba, ikiwa ni pamoja na mageuzi kwa jeshi linalounga mkono jeshi la kujilinda, uteuzi wa magavana wa kijeshi katika maeneo yenye ghasia na kuongezeka kwa operation kaskazini na mashariki. Kulingana na wachambuzi wa data za migogoro, Burkina Faso ilichukua nafasi ya nchi jirani ya Mali kama kitovu cha ghasia za wanamgambo mwaka huo. Wakati mapinduzi ya kijeshi yalikuwa ya kushangaza, jeshi la Burkina Faso kwa muda mrefu limekuwa na hali ya kutoaminiana na kutoridhika tangu mapinduzi yaliyoshindwa ya 2015 ambayo yalisababisha kusambaratishwa kwa jeshi la wasomi. Maadili ya vikosi vya usalama yameathiriwa zaidi na mashambulizi ya mara kwa mara ya waasi na mazingira duni ya kazi, hasa katika maeneo ya mipakani yenye hali tete. Mara tu baada ya kunyakua madaraka kwa Captain Traore, vita vya maeneo vilianza kati ya kikundi chake na kile cha Damiba na kuzua hofu ya mzozo mkali wa madaraka. Kujiuzulu kwa Damiba tarehe 2 Oktoba kulimweka Traore kuwa msimamizi wa jeshi linalogawanyika linalojiita kukabiliana na uasi wa kikatili ambao unaendelea kuiumbisha sehemu kubwa za Burkina Faso na Sahel pana. Mambo gani muhimu hasa kwa Captain Traore? Captain Traore alizaliwa mwaka 1988. Akiwa katika shule ya upili, Traore alielezewa kuwa mwenye haya na siri, lakini mwenye akili nyingi sana. Chama cha Muslim Pupils and Students of Burkina kilisema pia alikuwa kijana mtulivu sana. Mnamo mwaka 2006 alijiunga na chuo kikuu cha Joseph Ki-Zerbo ambapo alihitimu kwa heshima ya juu, kisha akafunzwa katika chuo cha Georges Namoano katika mji wa kusini kati wa Po. Traore alijiunga na jeshi mwaka 2009 na kupata cheo chake cha kwanza miaka miwili baadaye. Pia alichukua mafunzo ya upigaji risasi nchini Morocco. Alihamishwa katika kikosi cha silaha huko Kaya katika mkoa wa Kati Kaskazini. Alipandishwa cheo hadi kuwa luteni mwaka 2014. Traore baadaye alihudumu katika ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa nchini Mali unaojulikana kwa ufupi kwa lugha ya Kifaransa kwa MINUSMA, na inasemekana alikuwa miongoni mwa walinda amani ambao walionyesha ushujaa kukabiliana na shambulio tata la wanamgambo katika mkoa wa Timbuktu. Mnamo 2019, Traore alishiriki katika operesheni ya kijeshi iliyopewa jina la Otapuanu mashariki mwa Burkina Faso. Ilisababisha utulivu kwa miezi 7. Pia alihudumu katika kikosi cha Markoye kaskazini mwa mkoa wa Sahel na kushiriki katika operation kadhaa kaskazini. Mnamo 2020 alipandishwa cheo na kuwa captain. Traore amekuwa mkuu wa kikosi cha silaha kilichoko Kaya. Traore ni miongoni mwa maafisa wenye umri mdogo wa jeshi ambao walihusika katika mapinduzi ya Rais Kabore na kumweka uongozi Damiba. Ibrahim Traore amechukua uongozi wa nchi kama Thomas Sankara na mwenye umri wa miaka 34 kama yeye baada ya mapinduzi ya kijeshi. Asante kwa kunisikiliza. Ni Abel Said Lowassa.